Nadhani mimi ndiyo nilikuwa mdogo zaidi katika wanafunzi wa qismu dakhilia ambao walikuwa wakienda katika madrasa za bweni wakati huo, mudiri wake akiwa ni Al-Allama Al-Sheikh Sharif Muhammad Said Al-Bidhi. Tulikuwa tukisoma mimi nikiwa darasa la pili, wakati huo ilikuwa mwaka 83. Watukufu wa Islam, kikao hiki ni kikao kizito mno. Na kwa nini isiwe hivyo? Kwani ni kikao cha kumaadhimisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, na yale yaliyosemwa ni makubwa mno yanayotoka katika vinywa vya wafuasi wa Mtume na jopo la shakhsiyat kibar ambao wamekaa hapa, inanipa faraja mno. Labda nitoe historia fupi ya kwa nini nimesema hivyo. Miaka 40 iliyopita nilikuwa mwanafunzi mdogo katika madrasa An-Nur Al-Islamiyya. Nadhani mimi ndiyo nilikuwa mdogo zaidi katika wanafunzi wa qismu dakhilia ambao walikuwa wakienda katika madrasa za bweni wakati huo, mudiri wake akiwa ni Al-Allama Al-Sheikh Sharif Muhammad Said Al-Bidhi. Tulikuwa tukisoma mimi nikiwa darasa la pili, wakati huo ilikuwa mwaka 83, 1983. Ilikuwa baada ya kusoma masomo ya kawaida Quran, akhlaq, hadith, fiqhi, kifika muda kama huu saa 5 tulikuwa tukipanda juu sehemu ambayo Al-Alama alikuwa yeye pamoja na Sheikh Abdurrahim ambaye bado yupo mpaka leo, Sheikh Muhammad Khamis na wakumbuka, nafikiri marehemu Maalim Kadi na wengineo. Ilikuwa ni wakati maalum wa kusomewa zile madaih za kumadihi Bwana Mtume Muhammad, na mushrif alikuwa mwenyewe Albid. Basi kuna maneno yamenijia nilivyokiona hiki kikao na walio mbele hapa. Kasida hii naomba nisimulie kama nilivyoisikia. Alikuwa ndo mara ya mwanzo mimi kuisikia hii kasida, nyinyi mnaijua, lakini wakati naisikia mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara hum salatin wasadatu wal umara fashabuhum wataaddab fi majalisihim fashabuhum wataaddab fi majalisihim wa khaliha. Hii kasida wengi katika nyinyi mnaijua, na vigogo walio hapa watakuwa wanaijua. Wakati huo sisi tukiraddid haya maneno alikuwa hatujui maana yake, lakini yauman baada yaum unakuja kudiriki maani ya yale maneno ulikuwa ukisomeshwa, unapata faraja kubwa. Alfuqara ni akina nani? Mtu ambaye anajua tasawuf, haya maneno kwake yeye hata akiamshwa usingizini anakwambia mal maqsudu bil fuqara, ambao tunaambiwa fataadab fi majalisihim ishabuhum daiman. Ni jambo la kutia faraja mno ikiwa hawa watu Umekaa nao pamoja. Hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu kila wakati wanamdhikiri, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kana yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, kila wakati Mtume alikuwa anamtaja Mola wake, labda akiingia msalani, akiingia chooni, na kabla hajaingia usoma dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, na akitoka anasoma ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Baadhi ya shurahu alhadith wakauliza, limadha kana yastaghfiru rabbahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda khurujihi min baiti alkhala, kwa nini Mtume alikuwa anastaghfiru, anasema ghufranak, yani naomba msamaha wako anapotoka chooni. Kabla ya kuingia amesema a'udhu bika, alipotoka akasema ghufranak. Wengine wakasema isharatu nas, kana kwamba Mtume alikuwa anamuomba radhi na kumwomba msamaha Mola wake kwamba mimi kawaida yangu ni kukutaja kila pahala, kila wakati, kila saa, kila dakika, lakini nilivyokuwa humu mazingira yalikuwa yananinyima mimi fursa ya kukutaja, kwa hiyo nimetoka ghufranak, naomba msamaha wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu maelekezo yake, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Hiyo dhikrun kathirun itakuwa wapi? Ndio katika vikao vya mabwana kama hawa. Ma ladhatul aishi illa suhbatul fuqara, humu salatin, humu sadat, humu lumara, fashabuhum wataadab fi majalisihim, andamana nao. Bakhti yenu, mimi ninaona vijana hapa wanaandamana na Sheikh Kidago kila pahali. Watu wasiojua maana nawaambia, moja katika maana ni haya. Kuna vijana wengi hapa nimeandamana, nimewaona haji. Mimi napata bakhti ya kuandamana na Sheikh ninapokuwa haji. Leo nimepata bakhti ya kuandamana naye akiwa Zanzibar. Mimi nilikuwa nimkaribishe yeye, lakini kwa sababu ya cheo chake unaona nimekubali, mimi ndo nimekuwa kama mgeni, kwa sababu tumesomeshwa katika tasawuf kwamba kuitikia mwito ni bora kuliko kufuata adabu, lakini hiyo hiyo pia tumepewa uwezo wa kuizungua na kuibadilisha. Imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, lakini pia tunaweza tukafanya suluku al-adabi khairu min imtithali al-amri, lakini nimechagua mimi nikaona imtithalu al-amri kwangu ni bora. Lakini mimi ndo nilikuwa nimkaribishe Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu atupekee, amweke nasiha na afya, tuzidi kunufaika naye. Suhbatul fuqara humu salatin, hao ndio salatin. Wakati mmoja katika wafalme alikuwa anapita zama hizo, nadhani ni katika Bani Umayya au Bani al-Abbas, mwanachuo walikuwa wanajua thamani ya elimu na watu waliobeba elimu. Inakutosha tu ile hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wal huta fil bahr la yusalluna ala muallimi an-nasi al-khair. Mwenyezi Mungu na malaika wake mpaka samaki baharini mpaka wadudu chungu katika mashimo yao, walio mbinguni na ardhini, wanamsalia, wanamuombea na kumsalimia yule anayewafundisha watu khair, mwalimu. Ndio Shauqi akasema, kum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla wa a'zama min alladhi yunshiu anfus yabni, anajenga huyo mmoja anasema ghairi yabni alqura wa ana abni arrijal wa shattana baina quran wa rijal. Mwenzangu anajenga nyumba, mi najenga watu. Tofauti kubwa kujenga mtu na kujenga nyumba. Mtu mpaka awe. Memwona sahibi yangu Likonda hapa ni mmoja katika watu wanaojengwa na Sheikh Yusuf.
Nikimwona wanafurahi sana, kwa sababu kazi yake ni kubwa. Wanafuata zile nyayo wanazojengewa. Kuwajenga watu ni kama alivyojenga Mtume kuwajenga masahaba. Anafika pahala mtu aliyejengwa akajengeka, anaambia huyu ndugu yako, anasema njoo. Mtume kishasema mimi na wewe ni ndugu, njoo. Ana aktharul ansari malan, mimi katika ansari nina mali nyingi. Taala linaksima almala qismain, mali yangu kuanzia leo nitaigawa nusu mbili, nusu ni yako na nusu ya kwangu. Mimi nina mashamba mawili, moja la kwako, moja langu. Ikiwa watu wawili toa ofa na aliyepewa ofa na jinsi ya kuipokea, nani aliyeonyesha ucha Mungu zaidi? Yule aliyepewa naye akasema la, barakallahu laka fi malika wa fi nafsika, dullani ala suq, ana mruun tajir, mimi ni mfanyabiashara, nataka nionyeshe tu soko iko wapi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa mali yako, Mwenyezi Mungu akubariki kwa ahli yako, mimi hivyo vyote usinipe, nionyeshe njia ya kwenda sokoni nikafanya biashara. Hawa walijengwa. Wenye kujenga ndio hao alfuqara, humu salatin, humu alaghniya. Kuna watu ulimwenguni leo tunaona ni matajiri wakubwa, lakini kwa hakika ni maskini. Na kuna watu tunaona maskini wa kutupwa, lakini wallahi hao ndio matajiri. Lianna alghina ghina nafs, ataka faharamak, haramaka faatak. Ibn Ataillahi Sakandari anasema kuna baadhi ya watu wamepewa, lakini kumbe wamenyimwa, maskini hawajitambui. Lakini kuna wengine wamenyimwa, lakini kumbe ndio wamepewa. Ataka faharamaka, haramaka faataka. Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla, masala hayako hivyo. Laisa almal dalilu alikram wa laisa alfaqr dalil lihana. Hayo mambo hayako hivyo. Ucha Mungu utakaopewa ndio kitu muhimu. Sasa ukimwona mtu anaamka alfajiri, wenzake wamesikia as-salatu khairu minan naum, yeye ndo kwanza anakosha gari yake, anakwenda kutafuta riziki ya abiria mapema mapema, haendi kule. Huyu amepewa, amenyimwa. Lakini unapomwona mtu ananyanyuka anakwenda bikhutan wa idatin mutmainna, anajimwagia maji, anakoga, anatoka katika kiza, bashiru lmashaina fi dhulami binuri yaum alqiyama, annuri tam, anakwenda sema subhana rabbiyal a'la. Huyu hata kama unamuona kanyimwa, lakini ndiye aliyepewa, kwa sababu ametambua haki zake kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Humu sadat, humu lfuqara, humu salatin, fashabuhum wataadab fi majalisihim. Maneno wanayoyatoa daiman yanamwangaza. Katika umri wangu huo nikasikia ashiki mmoja alikuwa anasema pale, kijana wangu ushaq, anapotajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayunuhum tafidhu min ad-dam, machozi yanajaa yanavia macho yao machozi kwa kusikia jina la Bwana Mtume Muhammad. Anasema mmoja katika maushaq, haya nipekani Madina mwini sinirudisheni. Anasema nipekani, yani nipekani ni Kiswahili cha Lamu. Haya nipekani Madina mwini, yani nipelekeni Madina mjini kwa Taha Rasulillah, kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Sinirudisheni, msinirudishe tena, sitaki kurudi, nataka kukaa huko huko. Ilahi najina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahab li fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Yuko mwanachuoni mmoja alisema maneno haya, ilahi najina min kulli karbin bihadyi almustafa maula aljamii wahab li fi madinatihi qararan thumma dafnan bilbaqii. Alikuwa Masri, aliyesema maneno haya baada ya kufukuzwa kule kutoka katika nchi yake, akasema ya Rabbi, tupe hidaya, tujalie kheri, Kwa hadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maula wetu sote sisi wanafunzi wake na wafuasi wake. Kisha anasema ya Rabbi niruzuku habli fi madinatihi qararan, niruzuku makazi nikatulizane nikakae huko katika mji wake. Thumma dafnan bilbaqii, nijalie nife huko huko nizikwe katika sehemu inaitwa Baqiul Gharqad. Alihama huyu bwana kutoka Masri akaenda Madina, akafa Madina na akazikwa Baqi. Yale maneno yake kwa Bwana Mtume Muhammad ikasibu hawa wanampenda Bwana Mtume Muhammad. Basi hivi vikao huwa moja miongoni mwa mambo yanayopatikana hapa, ruhania, spirit ambayo inapatikana katika maneno haya ni kubwa mno. Ladha, dhauq inayopatikana katika vikao kama hivi ni kubwa, yani test. Watu wengi ambao hawahudhurii katika makao na vikao na jalsa za kumsifu Bwana Mtume na kumtaja Allah, hizi sifa mbili wanazikosa katika mambo yao. Dhikri, wanakosa dhauqu na ruhania, test, halawa. Si Bwana Mtume anasema thalathatun man kunna fi wajada bihinna halawata al-iman, yani hii iman ina ladha yake, ina testi yake. Arafaha man arafaha, hii imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu ina ladha yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu ukiwa nayo utaionja testi ya iman: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, an yakraha an yauda ila alkufri kama yakraha an yuqdhafa fi an-nar. Haya mambo matatu: kumpenda Allah na mtume kuliko mtu yoyote, kumpenda ndugu yako Muislamu humpendei isipokuwa unampenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kurudi katika ukafiri. Ukiwa na hayo unaupata ule utamu wa imani. Niwaulize ndugu zangu tuliokuwa hapa, tunapata utamu wowote wa imani yetu? Kama bado tuutafute. Fa inna lilimani halawa, imani ina utamu wake. Lakini pia hivi kumuadhimisha Bwana Mtume na mambo ambayo aliyaadhimisha Allah ni ishara ya kupata takwa Allah, ucha Mungu. Anasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tena inapatikana ile ucha Mungu wa nyoyo hasa. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Manasiki alhaji nyingi ndio sha'airullah, kangafu za Allah, Kiswahili cha kule kwetu, yani alama fulani vitu alivyoviadhimisha Allah, Alkaaba, Safa na Marwa, Arafatillah, Mina, sehemu zile, makamu Ibrahim, sha'airullah. Sasa man alladhi allamana manasik alhajj, nani aliyetufundisha manasik alhajj? Mtume alivyokuja akasema khudhu anni manasikakum. Unapomuadhimisha huyu ni zaidi ya kuadhimisha, kwa sababu ni yeye aliyekufundisha vyenye kuadhimishwa ni vipi. Leo umekaa hapa huna isipokuwa kumuadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Anasema dhalika waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ule ucha Mungu wa nyoyo ndio unapatikana. Na usidanganyike ndugu yangu, ucha Mungu ndio kitu muhimu ambacho utakachopaswa kuondoka nacho hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba awsafu aljanna wa kawaiba atraba wa kasan dihaqa, mpaka mwisho wa aya. Mazuri yote ambayo yanatajwa hapa wenyewe ni watu wanaoitwa almuttaqun.
Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Kila unaowasikia wanaingia peponi walikuwa na wasf almuttaqun. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man khashyatu llahi fi sirri wal alan. Maana ya taqwa nini? Sema ni kumcha Allah kwa siri na kwa dhahiri. La takun waliya Allahi amama an-nas wa takun waliya shaitan fil khafa. Uko katika vichochoro, uko katika wewe na Mola wako tu, ukawa Iblis ndo walii wako au ndo bwana wako au ndo Mungu wako. Hapana, fi sirri wal alan. Na huwezi kuyapata hayo kama hujasomeshwa tasawuf na hawa mabwana waliokuwa hapa mbele. Humu sadat, humu salatin, humu umara, fashabuhum wataadab fi majalisihim. Walitufundisha hawa mabwana kuzuia ndimi zetu, kuzuia hasira zetu, kumheshimu kila mmoja, kuheshimu pahala panaposomwa na kusomeshwa, kukiheshimu kitabu ambacho ndani yake kina elimu. Wametufundisha kila kitu. Ndio maana husikii watu aina hii kuzozana, kutukanana, kufedhehesha, kufanya kitu chochote.